Miezi 2 tu, baadaye miezi 3 nitakupa lako. Leo sijamuona kupiga simu. Hodi. Wenyewe. Karibu nini njoo huku. Na bwana, habari yako?
Ah, sawa mwenye baluza.
Nini?
Baluza.
Baluza?
Mm.
Wewe mimi sitakubuza wewe. Sasa kama nyumba kwa.
Ah, mwenye chumba.
Ah, mnatoka tumbo wazi kile chakula kile. Tumbo jeupe.
Mwenye nyumba ya kuuza.
Basi mambo vipi?
Bwana msema ndani.
Mimi
Kwani siseme shida yako hata mimi nakusaidia.
Namtaka mwenye chumba.
Ya bwana, kwani uoniaje?
Habari yako?
Wasikia? Sio mwenye chumba cha kelele, achana nayo. Sio mwenye
Okay basi, poa. Sogea na mimi nikuulize.
Kwa hiyo mimi nakela au sio? Asubiri sasa.
Tumsikize mzee wako.
Wachawi hao, wachawi tena kuja wachawi.
Ni mchawi.
Ah, mzee wangu. Habari yako?
Kwanza sitaki mkono wako kwanza. Habari yako?
Eh, safi nini? Ah, safi kwema.
Safi kwema.
Kwema shikamoo.
Wewe bwana ulipofika ukasema unahitaji chumba, ukasema una familia.
Ndio. Ndio.
Sasa nauza ukoa mwanzo.
Eh, familia ndo kama familia yangu hiyo ndio familia yangu.
Sasa familia sio hii.
Oh Ramsey, oh Ramsey.
Wewe uniambia
Unataka familia gani tena mzee?
hawa watu watoke wapi? Ehe, mtoto acha nao kwanza. Wewe uniambia kwamba una familia.
Ndio.
Sasa kwa familia vile mimi ni mke na watoto. Sasa hawa vijana mtoka wapi? Kwani
Eh, hao baraza zangu wote familia yangu hii.
brother zako?
Eh, au unataka familia gani?
Mbona mwanzo kuna wewe mwanzo uniambia unakuja kukaa na familia. Sasa familia uniambia ni mke.
Si ndio hii familia zangu?
Ah ah.
Eh.
Wewe usinikodole macho mimi sikujui bwana. Mimi namjua huyu. Sasa toka. Na hasira.
Mzee nakuheshimu.
Wewe.
Mzee nakuheshimu.
Wewe.
Kwanza mzee, shida yako nini kwanza? Achana na hao. Hao wako.
Kwanza shida yangu kwanza.
Ndio. Elezea shida zako zile kuleta hapa.
Wewe bwana ulipokuja kutaka chumba hapa uniambiaje?
Eh.
Bwana mzee mimi naona ndio na mwisho ugonjwa wangu.
Ah, mzee bwana corona. Ah.
Hapo hawa kwa wachawi. Hawa kwa wachawi.
Wewe bwana, oya watu siwataki hapa.
Waende wapi kati hao ndio wamekuja kwangu wamenifuata mimi matata
Sawa, nilipokuwa mbona jeuri?
Sisi huyu ni ndugu yetu, tunaondokaje?
Ah, jamani, wewe mimi bwana wewe utanitoa roho.
Oh, asema nini mzee? Nenda kwenye pointi bwana, sisi shachoka bwana.
Nasikia. Ah, wewe bwana nilivyokuja hapa kutaka chumba wewe.
Kwanza hujapata na ugoro nini? Uzungumza kilichokuleta.
Nilivyokuja wewe kutaka chumba kwangu, uniambia kwamba oh, baba nisaidie, nina hii miezi 2 tu. Mimi nilikwambia nataka miezi 6.
Sasa asubuhi asubuhi hata mswaki hatujapiga kweli?
Ah, wewe mimi sikujui.
Tunakuja sasa hivi asubuhi asubuhi hata mswaki hatuja.
Oa. Ya mchanganyiko ndani bwana.
Naingia mimi namalizana naye, nyinyi ingieni ndani, achana naye. Mimi nitamalizana naye, ingieni ndani.
Ah, wazee mishipa inawasumbua.
Ingia ndani, mimi nitamalizana naye.
Wapelesheni mishipa vizuri.
Wewe ingia ndani.
Mimi atapiga zangu mswaki hivi niko wapi bro?
Oya, wewe mwambie vizuri, anijue vizuri.
Ah, piga mswaki, mimi nitamalizana. Hakuna tatizo mzee, mimi nitaongea nao.
Anijue vizuri mimi. Waulize kitu chote hiki hapa hiki, kama anajua nani.
Eh, hata mimi sikujui eh, ndio.
Anijue vizuri. Hata sikia. Wewe, hapo unataka kukaa utaki?
Mimi nataka kukaa.
Unataka kukaa.
Eh.
Haya. Hawa nani ulioleta?
Au dada zangu nimewaleta hapa.
Ndio makubaliano ndo hayo.
Ah, makubaliano ile lako sishapata.
Naomba hela yangu bado.
Hela yako shilingi ngapi?
Naomba hela.
Shilingi ngapi iliyobakia?
Naomba hela yangu.
Chonga kuchukulie.
Haya. Mambo si ndo hayo sasa. Nakuja hapa na mikola sababu mimi nataka hela tu, hamna lolote. Unakaa kimya, hata simu upigi, wala salamu aina yoyote utoi. Pumbavu. Ningetaka ningekuwa jao nisingejenga kibanda. Maana unadharau kibanda. Afu na nyie. Oya. Eh. Oya. Ah.
Sema nini?
Eh. Wewe.
Ah, mzee tuheshimiane, niache bwana.
Ah. Huyu wewe ndio kwanza uko wapi?
Ah, wewe mzee tuheshimiane, kwani mimi ndo nipangisha.
Oya. Sasa sikia. Mimi naenda kwa.